Bado fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you, thank you once again kwa ile support ambayo unazidi kunipea pale YouTube kwa kusubscribe. I thank you so much kwa ile support ya maombi ambayo unazidi kutupea pale. Najua isingekuwa ni nyinyi hatungekuwa tumefika mahali hapo, and for that reason lazima tuseme ni shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. I'm here to update you ladies and gentlemen about the progress ya my very beautiful wife Angie B. So I think you've seen the video. Na director wangu natumai kwamba amewaletea update, anajulikana kama People. Kwamba Angie B alikuwa mgonjwa, alilemewa zaidi, akakuwa rushed to a referral hospital, akawekewa oxygen. So at the moment ako ICU, like she's very much unconscious, hajielewi, hasongi, ako tu hapo penye amelazwa. Kila tumai Mwenyezi Mungu atatuonekania. Ni ngumu, lakini nasema nitazidi kusema kwamba mti ambao kuna matunda ndio unaopigwa mawe. Nashukuru sana kwa wale mafans ambao wanaaminia PL, wanasema kwamba PL aendelee kubarikiwa, wananiombea vizuri, wanatakia mazuri. Pia mimi nawatakia dua, Mwenyezi Mungu abariki tena zaidi. Na kuna wale mafans wengine pale wanaongea vibaya. Najua ni kwamba kila mtu ameumbwa kwa njia ambayo ni tofauti na mwingine pale, na wakati Mungu alikuwa anafanya uumbaji wake, hakuna mtu ambaye aliumbwa na kasoro, ishara kwamba kila mtu anatoshana na mwingine. Hakuna mtu ambaye ni tajiri, hakuna mtu ambaye ni maskini, hakuna mtu ambaye ni kiwete, hakuna mtu ambaye ni mzima kwa uso wa Mwenyezi Mungu. So unapo comment hapo comment section, jiulize swali la kwanza. Hii comment ambayo unaandikia mtu fulani pale, ukimtusi, hii ni kitu ambayo iko kwa public domain, itazidi kuwa pale. You see? Wakati ambapo tutakuja kupatana, kama mwingine pale alicomment with a different account, na ni mtu ambaye namjua vizuri. Sasa mtu kama huyu tukipatana, niambie kakangu, vipi, nibaie soda. Mimi nakubaia tu, maana kuanga roho safi sana. Lakini si utakuwa unajihisi mbaya, manake mimi sina ubaya na mtu yeyote. Mimi nitazidi kusema kwamba kwa wale watu ambao wanasema mabaya kunihusu, sina shida na nyinyi, maana kila mtu amepewa haki ya kuongea. Vile ambavyo niliwaambia jana, everybody has a freedom of speech. Uko na haki ya kusema lolote lile. Lakini kwa wale ambao wamenitusi pale, wanasema kama nimekudanganyishia, go sue me for defamation. Sasa ndo najiuliza, are you trying me tuanze kufollow some legal processes ama vipi? I'm not in for that. Just build your name using my name. Build your brand using my brand. Maybe utakuja ku apologize baadaye. Juu naelewa mambo na mtandao. Usipotumia jina la mtu fulani, kama wewe ni msanii mdogo bado ndo unatafuta kiki bro, lazima huu ukisema mambo ovyo ovyo hivi ndio labda upate kujulikana. So guys, siko hapa na msije mkasema labda PL anagombana. Hapana, mimi sina wakati wa kugombana pale hata kidogo tu. Kwa wale ambao wanazidi kuniombea, jamani, mdumu kwenye maombi. Ombeni familia yangu, ombeni bibi yangu. Mambo mengine yatakuwa ni fresh tena zaidi. Na kwa wale ambao wanazidi kuniuliza wapi your sister, where is your baby, nitawajibu kwa muda ambao sio mrefu tena zaidi. Mbarikiwe, Mwenyezi Mungu awabariki. Mnapopata jumbe kama huu, you can share in that watu wajue ni mambo yapi yanaendelea kutendeka katika hii dunia ambayo tunafanya nini, tunaishi.
Very tough. Unajua, I know most of you guys, you've never been in this situation that I am in. Ukiwa kwa jambo kama hili jamani, mpenzi mtazamaji, ama kwa wale ambao wamepitia magumu kama haya, ndio mtajua ugumu, uzito wa kuyapitia unapompoteza mpenzi wako, mpenzi wako anapotolewa kwako. Hiyo ndio wakati utajiuliza ama utashindwa mambo yanaenda vipi. Naona stima imepotea. Director, sijui tumalizie hapa juu hata sina mengi ya kusema, nita keep on ku update. The only thing imenileta hapa, umeweka light. Kitu ambacho kimenileta hapa ni kwamba kuna wale mafans ambao wananipenda zaidi, wananithamini, wanajua PL anafanya hivi na vile. They are so close with me. They want to know everything. They want to know the progress of my family. And I'm here to update my loyal fans ambao wananisupport, ambao wamesubscribe, ambao wanajua PL ni mtu mkweli. PL ni mtu ambaye ako na uhakika na jambo ambalo anafanya nini, analiongea. So vile ambavyo mnaona, sijapata muda wa kubadilisha hata nguo. The only thing nimeweka hapa ni koti, shati ni ile ile ya jana. I'm so restless, lakini najua haya ni kwa muda tu, yatapita, yatapita kwa muda, yatapita kwa muda ambao sio mrefu tena zaidi. Nimepigwa mawe, nimeyazoea mawe kidogo pale, mawe ambayo hayana mwelekeo, mawe ambayo hayana miguu, hayana msingi. Yaani ukitazama vitu ambavyo watu wanaongea pale, ni vitu ambavyo hata ukiziunganisha jamani kwa pamoja, hautajenga, utapata umejiporomosha wewe mwenyewe. Mambo ambayo unazungumza hapo mtandaoni kuhusu PL, tafadhali kazime, kaache, katafute kazi nyingine pale ya kufanya. Lakini kama unaona nakufaidisha basi jamani, usije ukaacha, manake sitaki ulale njaa. Sina mengi, ladies and gentlemen, I'm a polite man, I'm a very humble man. Mimi ni baba ambaye niko na heshima, baba mtu ambaye naheshimu familia za watu wengine pale, vile ambavyo nataka nipewe heshima na watu wengine. Naweza sema ya kwamba naona watu wametusiwa pale, mafans wangu wakijaribu comment wanatusiwa, wanaambiwa wewe ni mbumbumbu sana, mambo mengi tu, matusi ambayo ni ovyo. Lakini for introverts, sisi wajua hatutaki matusi, hatupendi matusi. Sisi ni watu ambao tunajitambua, tunaelewa kazi ambayo tunafanya. Mtu ambaye ako na akili, mtu ambaye amesoma, hauna wakati wa kuanza kubishana, kurushiana maneno ya matusi ama cheche za matusi pale kwa watu wengine pale. Hapana. Wakati kama huo sisi hatuna. Sisi tunaangalia mambo ambayo ni ya maana, mambo ambayo yatatusaidia maishani. So kama wewe wakati wako unautenga na unaanza kurusha matusi kwa mafans wangu pale, it's so much unfortunate that nasema ya kwamba wewe ni mtu ambaye umekosa kazi. Lakini sasa kama umepata kazi ya kutusi mafans wangu pale, jamani, endelea basi kama hiyo ndio kazi yako. But on behalf of my fans, ningependa kusema kwamba msije mkakasirika na mtu yeyote. Hii ni dunia. Dunia ni duara. Dunia iko na mizunguko. Kuna pembe nne. Utaenda hapa utapata lako. Utaenda hapa utapata lako. So tutakiane mazuri mpaka ile siku mambo yatakuwa shwari. Mimi nitakuwa hapa kuwajulisha. Sijarudi kwenye streets, kuna watu ambao wamemiss kazi yangu pale vibaya sana. But nawahakikishia ya kwamba mambo yakiwa vizuri and be akikuwa vizuri, jamani mpenzi mtazamaji, mimi nitarudi pale kwenye streets. Nitazidi kuwaletea video ambazo ni za kutoa mambo ambayo ni fiche kwenye familia pale, na tunayaanika kama kawaida, mpate kujua vile mambo yanafanywa pale chini ya maji. Nashukuru sana wapenzi watazamaji, na napenda kuwasihi jamani, mzidi kusubscribe, na wale ambao hawajasubscribe jamani, Subscribe tufike 100,000 subscribers because najua bila nyinyi mimi sitaweza.